Naomba ndugu zangu, naomba Mheshimiwa Waziri atambue sisi ni wengi, tunadai haki yetu. Tunachodai sisi hapa, toka nchi imepata uhuru hatujawahi kulipa kodi. Leo hii mtu safi, hata baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliwahi kusema mtu safi ni yule anayelipa kodi. Sisi tunacholalamika, kwa nini tunafanya kazi hatuilipi kodi serikali? Mtu kama Mheshimiwa Mecky Sadiki, mkuu wa mkoa, alikaa na watu wakamwahidi, wakamdanganya. Leo sisi anataka kutuahidi nini hapa? Nasema na narudia, madereva mlioko hapa ndani, Mheshimiwa Kamanda Kova, Mheshimiwa Kamanda Kova yuko mbele yetu hapa. Amewezeje kutuma watu wakamatwe waende kulala kwa siku moja? Ameshindwa kumkamata mwenyekiti mkufunzi wa NIT asikae ndani. Mnaogopa nini? Naomba sana, naomba sana, ninaomba sana, ninaomba mnisikilize. Naomba tumpe waziri nafasi aseme tulieni. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane kwa makini sana. Tulikutana na kamanda msaidizi wa Bwana Mpinga ndani ya Ubungo, tukamwambia sisi madereva, Pasaka njema, tumezaliwa upya. Sasa tunasema hivi, gari yoyote inayetoka hapa pale Ubungo au sehemu yoyote, hana mkataba dereva, anafanya kazi kwa maslahi ya nani? Waajiri hawa wamekuwa na nguvu. Hata katika hotuba za Mwalimu Nyerere kuna mtu aliwahi kumwambia serikali yake ameiweka mfukoni, alimuweka ndani. Kiburi cha waajiri hawa kinatoka wapi? Au hizo gari mama kabaka za kwenu? Ninaomba niwaambie, naomba niwaambie sasa, naomba wanaume, naomba tumpe nafasi waziri amalizie, awe na maelezo aliyoko serious yaliyotuweka sisi wote hapa, awe na majibu yanayomkizi dereva akawe bora barabarani. Baada ya kusema haya, tunaomba tusikilizane. Tunaomba mshushe mikono chini. Naomba mshushe mikono chini. Nasema hivi, na Kamanda Kova awaambie trafiki wake barabarani wapunguze tochi na kupiga mabao, yamezidi.
Moja, tusikilizane. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Mimi nilitegemea ujio wa mawaziri atakuwepo mkuu wa chuo, atakuwepo mtu wa TRA, atakuwepo mtu wa SUMATRA ili wajibu hoja hizi, haziwahusu. Sasa tunasema hivi, jeshi la polisi wamekuwa wakikimbilia kutoa adhabu bila kutoa warning. Kitabu cha warning kilikwenda wapi? Asante.
Haya, wanyamazishe.